Wakati wengine wakiendelea kujiuliza nitatoka vipi katika ujasiriamali, wapo walioanza kwa kujitoa kufanya ujasiriamali bila hata ya kuwa na mtaji, tena wakijishusha pamoja na kuwa na elimu zao za juu. Hapa nataka nikukumbushe kuwa na uvumilivu katika kuamua kufanya ujasiriamali wa aina yoyote ile, kama utahitaji kuuza nguo, vyakula ama kutoa huduma. Uvumilivu unakujenga na kukupa mbinu za kufanya biashara ulioikusudia, huku wataalamu wa masuala ya biashara wakisisitiza ubora wa kile unachokiuza, lugha nzuri na kutochoka kuelezea unachokiuza kwa wateja. Tukiwa kibiashara zaidi, tuko na kijana alianza kwa kuuza bidhaa za wengine na kupata ujira, na sasa ni mfanya biashara anayejitegemea.
Asante sana mtazamaji, na karibu. Ni siku nyingine tena tunakutana katika mjadala, na kikubwa zaidi, kumbuka tuna kampeni yetu ya kibiashara zaidi. Tunakuhimiza wewe mjasiriamali, karibu ushirikiane na sisi katika kampeni hii kwa kutuonesha biashara yako na kuweza pia kutangaza na sisi, lakini pia sisi kujua uko wapi, unapatikana vipi, na wewe pia ukapata soko. Hii ni kampeni ambayo inakujali wewe mfanya biashara na mjasiriamali wa aina wa ngazi yoyote ile, kati, chini na kule juu kabisa, watu wa viwanda kabisa. Karibuni sana. Naitwa Belinda Semtandi na tunatizama leo masuala ya uvumilivu zaidi katika biashara ama ukitaka kuanzisha biashara, na niko na mjasiriamali humu ndani anaitwa Claus George. Yeye atatuambia alipitia mawili matatu gani na biashara yake inaendaje, soko liko vipi, na ukimtizama yeye mwenyewe kijana, kwa tutajifunza mengi kutokea kwake. Karibu sana George.
Asante, nashukuru.
Yeah. Na tuambie ulianzaanza vipi? Maana kidogo ulinidokeza kwamba hali ilikuwa si hali kama vijana wengine ambao tuko mtaani.
Ya, kwa kifupi, mimi biashara yangu nimeanza pasipo hata mtaji. Sikuwa na fedha wakati naanza biashara yangu, ila baada ya kumaliza chuo nikawa natafuta kazi, lakini kazi hakuna. Unajua tatizo la ajira ni tatizo kubwa barani Afrika.
Kubwa duniani.
Ya Afrika tunaongoza, ila ni tatizo la dunia kwa ujumla. Kwa hiyo nikasema sasa nitafanyaje? Nimeshakuwa mkubwa, inabidi nianze maisha, nitoke nyumbani, siwezi kuendelea kuwa mzigo nyumbani. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa napenda kuuza bidhaa tofauti, umeona.
Biashara.
Kwa hiyo nikawa natafuta wafanya biashara ambao tayari wana biashara zao, ambao niliamini kwamba watakuwa wanahitaji kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo nikawa napita nazungumza nao.
Na hapo wakati huo umesoma.
Ya, ndio.
Okay.
Ya, kuna kipindi inabidi ujishushe ili uweze
Ile shule unaweka pembeni, unakubaliana na uhalisia.
una ya una sababu kila katika maisha kuna kila kitu kina wakati wake, na kama utashindwa kujishusha katika uendane na mazingira, ile hali ulionayo kipindi kile, kuna nafasi zitakupita. Ila kama utajishusha kwa kipindi kile, kama ulikuwa una uwezo labda wa kufanya kazi ambayo ni chini kuliko uliosomea, ukijishusha, basi ile ile kazi ambayo unaweza ukaifanya katika udogo ule ule inaweza ikakuinua mpaka hapo wakati utapofika utaweza kufanya kile kitu kingine. Mimi huwa naamini kwamba unaweza ukawa unapenda kitu fulani, lakini kile kitu kikawa sio muda wake kukifanya wakati ule, sababu unaweza kujaribu kufanya wakati ule ukashindwa. Mfano kama mimi leo natamani kutatua tatizo la ajira kwa vijana wengi kwa ujumla, ila bado sijaweza. Kwa hiyo inabidi nianze na hiki ambacho nacho mimi sasa hivi, unaona. Ndio maana unaona naandika vitabu, najaribu kutengeneza suti, kuwashonea watu ili kwamba naweza nikasapoti maono yangu. Ila maono yangu sio kwamba yameishia hapa, yako mbali.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kufahamu wakati gani ufanye nini, kwa sababu kila wakati ambao tumepewa katika maisha kuna kitu unaweza ukakifanya kikakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hatua nyingine. Hebu turudi pale wakati umeenda kufanya biashara za watu wengine na we huna mtaji lakini umeenda kufanya.
Okay. Kwa hiyo mi nilikuwa na Na wananipa labda product fulani, mimi nakwenda nauza zile product. Kwa hiyo nilikuwa sijaajiriwa, kwa nikawa napata commission. Umeona, na mimi nilikuwa napenda sana kusoma vitabu. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natumia, nilichukulia kile kipindi kama shule kwangu. Kwa hiyo nikawa najifunza sana kuuza masoko hivyo. Kwa hiyo nikawa najikuta na kuwa na uwezo na kuwa bora zaidi katika kuuza. Kwa hiyo ikafikia mahali mpaka unapendwa na watu wanataka wakuajiri. Ya, kwa hiyo
Kwenye kuuza mwenzetu, hebu ngoja kwanza, kama unachukua hii tuchukulie una shuka, unauza shuka hizi, ili mteja aweze kukukubalia unafanyaje? Lugha ipi ambayo unaitumia kiasi kwamba tunaweza tukampata mteja kwa haraka zaidi?
kitu cha kwanza kwenye kuuza, nitatoa mfano labda kitabu changu.
Okay.
Mimi nikitaka kuuza kitabu changu, si ndio vitabu viko vingi. Kwa hiyo mtu lazima ajue nyuma ya hiki kitabu kuna nini. Kwa hiyo lazima kitu chochote unachouza utengeneze hadithi, story nyuma yake, ndio inakuwa rahisi kwa wewe kuuza kitabu. Mfano nikikwambia, mimi wakati naandika hiki kitabu sikuwa najua kama mimi ni mwandishi, ila nilikuwa na tabia kusoma vitabu. Kwa hiyo ikafikia mahali nikatamani na mimi kuandika kitabu ili nimsaidie kijana fulani, nimsaidie mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo kuna story nyuma yake ambayo inavutia. Kwa hiyo katika kila njia nzuri ya kuuza kitu sio kuuza kumwambia tu mtu na kitu fulani nataka kuuza. Tengeneza story nyuma ya kile kitu ambacho unauza, itakuwa rahisi kuuza. Alafu wakati mwingine unapotaka kuuza kitu lazima utengeneze ile sense of urgency, yani ile mtu kwamba
Wow.
umhamasishe akatamani.
Yaani akuamini. Sasa kama tuchukulie kama mimi Belinda hapa, mimi kwenye kipindi na nafasi ya muda, nawezaje kuuza muda wangu? Yaani embu nitamanishe nimekutana na mteja.
Okay, sawa. Unaweza ukamwambia kupitia kipindi ambacho mimi naandaa utaweza kuwafikia wateja, kwa sababu kinatazamwa labda na watu kama milioni 1. Umeona, katika hao watu milioni 1 huwezi ukakosa watu wawili watatu, utapata tu na utaweza kuuza biashara yako.
Utaendelea.
Pia watu watapata kukufahamu, wengine wakishajua biashara yako unavyoifanya watakutafuta, watataka kuwekeza. Kwa hiyo utapata partner, utatengeneza network. Kwa hiyo utakuwa kwa njia moja au kwa njia moja au nyingine unapanda mbegu. Alafu pili, hii station kipindi chako ni kikubwa sana, kinaangaliwa na watu wengi, watu ambao wanafikiri vizuri. Kwa hiyo utaweza kupata wateja wale wa klasi fulani.
Umenisaidia na mimi ngoja nisonge mbele. Na mimi jamani nimemkamata au tukutana naye kwenye maonesho. Na mimi nilimwambia hicho hicho, nilimmezesha kumbe kamezeka na yeye. Asante sana kwa kuja Claus, lakini pia tuchukulie sasa tukija kwenye kampuni yako ambao sasa hivi umeniambia nilikuta pale kuna suti pale Junior tumekutana na vitabu, lakini nilivutiwa zaidi na suti.
Ndio.
Unashona suti nzuri sana. I hope kwamba nitakuwa mteja wako na mimi kwa upande mwingine, lakini nunua kwanza bidhaa yangu ya muda. Hebu tuambie kwenye suti unapatikana wapi, na mtu akitaka kutafuta kushona, akitafuta kitabu afanyeje?
Mimi napatikana Mbezi Beach, ile njia Mbezi chini, kuna mahali panaitwa Rainbow. Ukishafika pale ukiwa kama unapandisha unaelekea Tanki Bovu, pale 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 kwenye junction kuna petrol station mbili opposite kabisa na zile petrol station mbili, Oilcom na GBP.
Yeah. Kwenye ile njia panda pale. Yes.
Kwa hiyo mimi napatikana pale na natengeneza suti za harusi, suti za maofisini, suti aina zote, graduation, na bei zangu tu ni very affordable, sababu mimi siamini katika kupata hela nyingi sana kwa wakati mfupi.
Unaamini kwa ubora zaidi.
Na ya sababu hata mimi ni Mkristo na naamini kwamba maandiko yanasema mali ipatikanayo kidogo kidogo huongezeka. Kwa hiyo karibu
Na nambari ya simu ambao kama mtu ramani itampoteza?
nambari yangu ya simu ni 0754 26 36 14.
Okay, mtazamaji ni 0754 26 36 14. Ukihitaji kwa vitabu, anauza vitabu na ni mjasiriamali, na pia ukihitaji kushona suti, anashona suti kali. Mimi mwenyewe nimefika pale Posta jini ya pale mwenyewe nikasema "Ah, hapana, nitamleta kwenye kipindi alafu na mimi nitamuunga." Kwa upande mwingine wajasiriamali si tunaungana, mimi nina muda, wewe una suti na vitabu.
Kabisa.
Mimi kushukuru sana, muda wetu sio rafiki kuendelea, na kushukuru sana, tutakutana Mbezi Beach.
Kabisa. Asante. Asante. Asante sana.
Mtazamaji pia asante kwa kuwa na sisi katika mjadala, tumejifunza mengi. Kumbe unaweza ukaanza biashara bila ya kuwa na mtaji. Moyo wako wa kujitoa ni kitu cha thamani sana. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtani, kutakia tu siku mwema na mapumziko mema pia ya wiki.